Kijana wa Tanzania ambao anajulikana kama Ayubu. Ayubu leo alikuja kwa Director J kuleta ujumbe tofauti na vile watu wamezoea. Ameleta breaking news akisema bibi yake au mama ya mtoto wake alipiga simu akaambia, tunataka tukutane private, tunataka tuongee, tunataka tukutane ili tuongee private. Akaletea audio bila walikuwa wanaongea na yeye, kwa sababu saa ingine alirecord. Anaomba msamaha kwa bila ametreat watu, anataka anaomba msamaha kwa Ayubu. Bibi yake ambayo anaita Ruth alimuita Ayubu, anasema wakutane na Ayubu private, ikuwe ni hoteli, ikuwe ni garden, ikuwe ni mahali popote, yeye ako ready, anako na zawadi yake, anataka kuongea na yeye, anataka kudiscuss. So Ayubu alikuja kuripoti maneno kama hayo kwa Director J, ambao kulingana na mimi na support. Kwa sababu gani? Ungeenda bila kuombea Director J, au ungeenda bila kile wako nafanya, alafu kitu chochote iende kutendea pale, ingekuwa hatugeamini, au ingekuwa bila umeongea huko hatujui chochote, hatungekuwa tumekuamini. Lakini umekuwa kweli kwa sababu unatafuta views, kwa sababu unatafuta wale na support the channel, kwa sababu unatafuta watu na watch wimbo zako. So lazima uact kama wewe, ucheze kama wewe. Ndio maana uliongoja, ndio maana ulikuja kwa Director J badala ya kuenda huko direct. Umekuja kumweleza siri au umekuja kubreak silent ndio ajue ni nini inaendelea, ajue huyu mwanamke ni mkora au ni jambazi au ni nani. Kwa sababu gani? Ulifanya mzuri sana kuja kwa Director J kwanza kumlati na pia kumwambia akupe kijana mmoja kwa security, akupe kamera. All and all, Ayubu ni wewe mwenyewe ulijiletea hii shida. Hata kama nitakutetea au hata kama nitaongea vizuri, wewe mwenyewe ulijiletea shida. Na wanasema uchimba kaburi uingie mwenyewe. Kwa sababu gani ulijiletea shida? Wewe ulikuwa unataka kujua bibi yako kama anachita au achiti, na umeshajua bila anachiti, na bado unakwamia tu hapo kama kupe. Hata kama hutaki kumwacha kwa fisol, hata kama umemwacha bila umeamua umemwacha humtaki, je, hizi watoto wenyu utalea aje? Ndio maana nikwambia mimi na blame wewe. Kwa sababu gani? Ulianza kitu ambao haukuwa na plan A mpaka plan B. Uligani mambo itakuwa tu hivyo. Ungekuwa na plan B, plan B au ungekuwa unapikana hapa paka unaitana kwa private hotel ili mtu asijue kitu gani unasema. Na bado umeitana kwa hoteli. Hakuna chochote umesort. Kwa sababu gani? Wewe uko juu, yeye ako juu. Wewe unaongea kama radio, yeye anaongea kama kasuku. So nani nasikizwa wala nani anaelewana? Wewe nani atakuwa cool? Wewe unakasika na yeye, unamuita majina, unamwambia amefanya madharau, amekuonyesha nini? All and all imeshatendeka. Na wewe mwenyewe ulijitakia, kwa sababu kama ungejitakia haungekuja na mambo ya tufanyie bibi yako sanitizer au tufanyie chunguzi kwa bibi yako tujue nani na saliti. Wewe mwenyewe beba msalaba ambao ulijijengia. Wewe mwenyewe kula chakula ambao ulipika, hata kama ni mbichi, wewe kula umalize. Kwa sababu gani? Ni wewe mwenyewe ndio ulifanya ujinga kama hayo, na wewe mwenyewe ndio ulijiletea. Mimi nakwambia Ayubu, mimi sikubembelezi na wala sikukubembeleza. Kuna watu watakubembeleza, kuna wale watakuongea na pole. Mimi nakwambia hii shida sasa hii iko. Ni wewe mwenyewe umejitengenezea na mkono yako. Na wewe mwenyewe ndio unaweza mjitoa kwa hii shida kwa mkono wako. Simple like that. Simple like that. Na wewe mwanamke ujue akupendi. Na wewe mwanamke already ashakuonyesha madharau. Sasa sijui unashindia hapo kwa nini? Kama unasema watoto ni wako, enda ufanye DNA ndio ujue unalea watoto wako au unalea mtoto wa Boniface au unalea mtoto wa jirani au unalea mtoto wa watu wengine. Enda ufanye. Na pia mimi napongeza sana bila umekuja kwa alert Director J. Kwa sababu gani? Haungekuja kumalert Director J. Haa madam angepanga hizi vitu na apange na Boniface. Alafu wakisha meet hao wanakuja wanakugeukia, anasema wewe alikuja anataka kuomba pesa, wewe anataka kufanya hivi na hivi ndio ujue. Kwa sababu gani walifanya hivyo? Ndio sijue Director J. Kama angekuwa mtu mzuri angekueleza na kutana na mimi. So wanaweza kuwa pia ni setup. Wamekuset up wakuje kisirisiri mtu asijue, ndio kesho wakuja pa Director J wamwambie Director J ule ule ile alikuja nini, alikuja kwa hoteli akaniambia na hivi na hivi. Anakuja anatoa picha yako vile ulikuwa na yeye, au ana edit hiyo video, sauti zingine analeta kwa Director J. So umefanya vizuri kumalert Director J kwa hiyo issue. Hapo nakupea mkono Kwa sababu gani? Wangekuwa ni setup. Wataweza kuwa ni setup ili wewe kuweke kwa mtego, uonekana wewe ni mbaya. Kwa sababu sasa hivi unatafuta followers and views. Kwa nini nasema wewe unatafuta viewers and followers? Kwa sababu gani? Wewe umeshajua kitu imetendeka. Na sababu bado sijui kwa nini unashindia bado kwa set. Sijui kwa nini bado unashinda kufuatilia. Kwa sababu gani? Wewe sasa hivi ukishajua bibi yako sana kucheat. Kitu sasa hii sasa umeng'ang'ana nayo. Tafuta pesa ufanye DNA. Wakishapata watoto ni wako si wako. Ukipata kama si wako, acha nikupee kwa sababu hauna idea. Utapewa hiyo pesa fanya nayo DNA na hauna idea wala hauna utafanya nini. Wacha nikufundishe ndugu yangu. Ukifanya DNA test, upate watoto si wako. Ndugu yangu, funga virago yako, kanyaga kubwa kubwa, enda Tanzania. Kama hutaki kuenda Tanzania, funga virago yako, anza maisha yako. Hapa tu Kenya, hauna shida. Sisi wa Kenya si kama nyinyi, watu wakikuja huko unamset kwa watu wa nyumba kumi. Sawa? Sisi wa Kenya tuko wangwana. Wale wabaya ni polisi, lakini Tanzania ni opposite. Wale wazuri ni polisi, wale wabaya ni wananchi. Wanakuset kwa mzee wa nyumba kumi. Ya pili, ukipata watoto ni wako. Mimi nakupea plan kwa sababu haunanga plan. Ukipata watoto ni wako, kesi mambo yenyu kwa kotini. Kesi mambo yenyu kwa kotini. Kama huwezi kesi kwa kotini, hauna pesa, mpee mtoto. Watoto wakishakuwa wakubwa, kuja utafuatilia. Umekuja na proof ya kuonyesha watoto tutakuwa yako. Njia ni hayo tu. Ukipata watoto si wako, umefanya DNA, please funga virago, enda Tanzania au funga virago, anza maisha yako. Ukipata ni zako, anza kesi zenu, kesi yenu waanze kwa kotini. Ndio ujue nani atabaki na watoto. Simple like that.